Mwaka uliokwisha wa 1442 yamepita mengi mengi sana. Hunaka man qad faraka dunia. Mwaka uliopita kuna ambao tayari washarudisha namba zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mumewazika kwa mikono yenu. Wallahi alazim, mwaka uliokwisha tumezika. Kuna mtu tumemzika biwabai corona, kuna mtu man kad sadamatuhu sayara, mwingine kwa ajali, hunaka man mata bihumma, mwingine anamekufa kwa homa, mwingine man lam yamut bisayfi mata bighairihi, taaddadat alasbabu wal mautu wahidun. Ambaye hakufa kwa ajali, hakufa mtu kwa upanga, atakufa kwa kitu kingine. Mwenyezi Mungu kajalia sababu za kufa ni nyingi sana, lakini kifo ni kimoja. Kufa ni kule kule. Aliyekufa kwa ajali kafa, aliyekufa kwa kuzama baharini kafa, aliyekufa tu fajaa naye amekufa. Wala usidhani aliyekufa tu kalala kitandani hakuamka ukasema labda hakufa sana, huyu nadhani amekalala tu. Msio na mawazo ya sahaba. Sahaba ni mtu mwingine. Sayyidina Khalid bin al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu warda. Sayyidina Khalid katika tarikh, iqra'u tarikh Khalid bin al-Walid anaitwa nani? Saifullah al-Maslul. Saifullah al-Maslul ni upanga wa Mungu. Khalid amepigana vita 60 kabla al-Islami na akapigana vita 60 aliposilimu. Maisha ya Khalid bin al-Walid, amepigana vita 120 kwenye maisha yake. 60 anautetea ukafiri na vita 60 anamtetea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alipokufa Khalid alikufa kitandani, alikufa kalala kitandani. Iko khilafu baina almuarrikhin, kuna wasema alikufa kwa maradhi ya tumbo, wako ulama kama Ibn al-Athir anasema alikufa kwa maradhi ya ruaf mwina, alipata maradhi ya kutoka damu puani, hakadha asbabu zimetajwa. Lakini sikieni alipokufa aliposema, ya Rab ayamutu rajulun mithli ala firashi, Mwenyezi Mungu, hivi mtu kama mie ndo nakufa kitandani? Hii ndo sehemu yangu ya kufia mimi? Wewe Mwenyezi Mungu hujui maeneo yangu, sehemu zangu mimi ninazopatikana huko ambazo ndio sehemu mulaim za kufa, basi mimi nakufa kitandani. Yaani anaona kama anakufa kama kuku vile, anakufa tu kama jogoo. La, anatamani itokee vita akafia vitani. Wewe hayo huwezi kuyatamani hayo ya kwenda fia vitani, hata kama ikawa ni ya jihadi, huwezi kutamani hivyo. Almuhimu, mwaka jana tumezika watu wengi, na katika tuliowazika ni Waislamu wenzetu, na Mwenyezi Mungu awarehemu kwa rehema zake pana. Mwaka jana kuna watu wamepata maradhi, wako waliopona, wako ambao hawajapona mpaka leo. Alhasil, yamepita yenye kupita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufanye mwaka huu uwe mwaka mwepesi kwetu, atukinge na maradhi mwaka huu. Mwenyezi Mungu kama atachagua iwe mwaka huu ndio mwaka wetu wa kurudi kwake, atupe mwisho mwema, atupe husnul khatima.